أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabada, ndugu zangu watazamaji, hiyo ni sauti ambayo inawakilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni vijana wadogo hao wakiwa baadhi yao ni mayatima katika markazi hii ya Ummu Khalid. Markazi hii ya Ummu Khalid ni markazi ambayo kwamba alhamdulillah kwa muda wa miaka mingi imeweza kuwasimamia watoto kama hawa kupitia chakula, kupitia mavazi, kupitia pia elimu, ambao hilo la elimu ndilo jambo muhimu zaidi kujengwa mtoto. Basi markazi kama hii alhamdulillah imeweza kutukua jukumu kama hilo, isipokuwa tu changamoto ni kubwa kwa markazi kama hii. Mojawapo hawa wanafunzi mnaona hapa, wao wanalala hapa hapa, bimaana hawana mahali pa kulala, yani wasimamizi wa markazi kama hii hawana mahali pa kuwalalisha. Hali kadhalika markazi kama hii ni markazi kwamba tumesema hapo awali kwamba inawasimamia watoto wetu masomo, basi bila shaka kwahitajika mambo mengi kupitia hayo masomo na kupitia mambo mbalimbali. Kwa hivyo wameonelea waweze kuanzisha jengo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ile income ikipatikana wakati utakapokuwa wameweza kukodisha hilo jengo, basi ile income itaweza kusimamia markaz kama hii. Na juu ya jengo kama hili wametia azma ya kuwa wajenge dom, yani wajenge sehemu ya kulala watoto hawa. Wakati litakapokuwa jengo kama hili limekamilika, basi hawatokuwa tena wakilala katika jengo au katika msikiti. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tujaribuni yani kuungana pamoja tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo kama hili. Alhamdulillah, tuwashukuru wale ambao ni sababu ya hili jengo kufikia hapa lilipofikia. Alhamdulillah, kama unavyoona, lakini bado halijakamilika. Ili likamilike, tuambiwa ni mpaka kupatikane shilingi milioni 2.5 takriban. Pesa kama hiyo tuna imani itaweza yani kulifikisha mbali jengo kama hili, Ima litaweza kukamilika na ima ikiwa ni kupungua basi kutapungua kitu kidogo tu. Kwa hivyo twawaomba wafadhili wetu tujaribuni kulifanyia bidii jengo kama likamilike, ili watoto wetu kama hawa waweze kumakinika hapa na waweze kupata elimu yao na kupata chakula chao na kila kile ambacho kwamba wanachokihitaji katika markaz kama hii.
Tuko maeneo ya Utange hapa katika madrasa Umu Khalid. Ni jambo ambalo la kutia moyo mkubwa sana, ambapo madrasa kama hii inatizamwa na bibi mmoja ambaye Bibi Zaituni. Yeye amesimamia jambo hili mpaka hadi kufika hivi alivyo. Na mumesikia watoto vile wanavyosoma Qurani katika juhudi yake, tukiwa na ustadhi wao hapa. Jambo ambalo latakikana hapa, changamoto iliyoko ilikuwa watoto hapa, kama alivyotangulia kuzungumza Ustadh Abu Shuraim, ni kuwa mahali watoto kama hawa hawana mahali pa kulala isipokuwa wanalala hapa msikitini. Na vile vile hino namba ambayo iko hapa, kuna watoto watakakuja zaidi, lakini kuwahudumia ndio hii changamoto ambayo iko hapa. Kwa hivyo pale itakapokuwa wakfu wao umejengwa, vijana kama hawa tutaweza kuongeza hapa na watakuwa na mahali wawe wataishi bila kuchafuka msikiti ambapo ni mahali pa ibada hapa. Kwa hivyo twawaomba wale ndugu zetu wa karibu, ndugu zetu walioko nje wote wangie katika jambo kama hili na kulichangia, ili watoto kama hawa wazidi hapa na wazidi watoto kuelimika. Tuwe na mwalimu mmoja peke yake, lakini tuongeze hata walimu wawili watatu inshallah taala. Kwa hivyo tuongoja msaada wenu ambapo utakuwa ni mchango mkubwa sana katika kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu. Jazakumullah khairi, jazakumullah.
Na pia twapenda kumshukuru ndugu yetu Sheikh Musallam wa kutoka Oman ambaye ameweza kunipatia shilingi 45,000 na tayari nishapeana na mama yetu ambaye yeye ndiye msimamizi wa markaz kama hii. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu Musallam, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Na pia tuko na changamoto nyingine ambazo kwamba nimeashiriwa na mama yetu, na changamoto yenyewe ni kuhusu fence ambayo kwamba mama yetu ametutaka sisi au ametutaka sote tuunganeni, yani tushirikiane tuweze kuweka fence hapa ili waweze kuziwia ufujaji wa maji. Kama unavyoona hapa tuko na tanki ya maji hii. Labda mama yetu ni vyema uelezee vizuri zaidi kuhusu masala hapa. Hapo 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 ulipo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Elezea kuhusu hii tanki ya maji na hii na?
Tanki ya maji.
Kwa hivyo hiyo fensi ikiwekwa hapa na gharama yake wanasema ni takriban shilingi 100,000, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kuziwia haya maji yasichezewe.
Vile vile kuingia squatter mtu wakawa wataichukua ardhi ambayo tayari imeshamekiwa kwa msikiti. Kwa hivyo hili ndilo ombi letu inshallah.
Kwa hivyo na imani ujumbe umefika kwa yoyote yule ambaye kwamba kwa haya tuliyozungumza na kwa changamoto hizi ambazo kwamba tumezielezea, ikiwa atakuchangia tutaweka namba zao wenyewe za M-Pesa na namba za Paybill, mutachangia kupitia namba kama hizo. Sisi hamu yetu ni kuwa kila tukiangazia yale matatizo, hamu yetu ni kuwa yale matatizo yatatuke kupitia nyinyi, na ikiwa hayakutatuka kulia basi hata kama ni nusu, hata kama ni nusu. Na alhamdulillah tunaona kuwa alhamdulillah matatizo mengi ambayo kwamba tumeweza kuyaangazia, basi nyinyi mkisimama msimama kwa nia na kwa ari na mnahakikisha kuwa mnatatua kulia, na alhamdulillah. Lakini twasema hata kama waona kile utakachokuchangia ni kichache, usidharau, kwa sababu kichache chako na changu waambiwa haba na haba kujaza kibaba. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia kuongezea ardhi kama hino, hawa vijana ambao wanakaa hapa waweza kufundishwa agriculture. Kama kutakuwa na kuta, kutakuwa na security, kile chochote watakachopata Watakuwa wakijisaidia wenyewe. Naona ardhi hapa lau kwa panda tamata, michicha, mboga hapa, cash crop hapa, unaona watoto watasaidika pakubwa sana. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tulitie maanani. Jazakumullah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.